Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Pesa yako isiposaidia ndugu zako haina maana kwenye maisha yako, kwa sababu umepewa pesa hiyo katikati ya ndugu zako wakanyimwa, wewe ukapewa. Mungu ana sababu ili uwainue ndugu zako, ili uwasaidie, ili ionekane heshima ya wewe Mungu kukufanya ukawa hapo. Kwa sababu mimi kuwepo katikati ya watoto wenzangu, sijaomba wala sijafanya kitu chochote kwa Mungu kumfanya mimi niwe Cassian. Sijasoma lakini niishi maisha haya. Sijasoma nimiliki nyumba, sijasoma niwe superstar, sijasoma nijue kusoma, sijaingia darasani. Yaani kuna vitu vingi ukivitafakari unajua kwamba ni Mungu amefanya kwa sababu ya mimi nina elimu, nina ufahamu, mimi ni mtoto wa mwisho, lakini kikao hakifanyiki pasipo mimi. Umenielewa vizuri? Mama hawezi kwenda sehemu pasipo mimi. Kwa hiyo ijue ile nguvu na neema na ule utukufu kwamba ni Mungu amefanya kwa sababu ya. Kwa hiyo ni jukumu la kuweza kujua pesa yangu ili iwe na umuhimu kwenye maisha yangu, inanilazimisha niweze kusapoti wale watu ambao ni ndugu zangu lakini hawajabarikiwa kuwa kama mimi, kwa sababu mimi sijamuonga chochote Mungu. Alikusudia toka tumboni mwa mama yangu. Na kama kuna mtu ananitazama hapa ana pesa, mtu wa Mungu nikwambie, kuna mtu ananitazama hapa ana pesa, lakini hiyo pesa haisaidii ndugu zake. Ndugu zake wanalia, ndugu zake hawahurumii. Hiyo pesa kwake haina mantiki. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Kuna watu wanajitapa wana hela masaa 24.
Wapo. Wapo, mi tajiri.
Mimi ni tajiri, lakini nataka nikwambie utajiri wa kwanza ni kukea ndugu zako wa damu. Utajiri ambao unaweza ukajitapa ni utajiri ukoo wako ule unatakiwa uanzie. Hao ndio ndugu zako. Kwa sababu nini maana ya ukoo? Nini maana ya ukoo? Ukoo maana yake ni damu, bado iko ni frequency ya damu. Wewe kama unataka kujionyesha utajiri wako kwa watu waujue unasaidia watoto yatima, wakati nyumbani kwenu ukoo wenu kuna watoto yatima wa kutosha, huo ni unafiki. Na wewe bwana wala huwasaidii, na wala sio wewe sio tajiri. Wewe ni kama jambazi fulani tu, Mungu anakutazama. Hata kama utajionyesha una kamera kule, unaita watoto yatima, unawalisha, unafanya matamasha. Kwa mfano kama matajiri ambao wanajionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi ni tajiri, lakini ukizingatia unaweza ukafanya research kwenye damu yake ile ukoo wake, kuna watu wahitaji kuliko maelezo, lakini hawasaidii.
Ukaribu wako na waimbaji kama Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja ukoje?
Kwanza mimi ninamshukuru Mungu, umezungumzia swala la ukaribu wa waimbaji. Cha kwanza mimi ni mtu ambaye nimetengeneza maisha ya kwangu peke yangu. Umenielewa vizuri. Toka nimekuwa superstar kwa sababu mimi nimeanzia maisha yangu duniani. Umenielewa vizuri. Siku moja niliwahi kukaa na Madam Rita, ni jaji wa Bongo Star Search. Huyu mama kwangu alinipa elimu kubwa sana ya kuishi. Umenielewa vizuri. Ndio maana leo skendo Madam Rita sio kwamba hana maskendo manene. Umeelewa vizuri. Kwa nini hakuna maskendo ya ajabu ajabu? Kwa sababu yule mama kwanza ana skills za kuishi. Njia zake za kuishi. Hapendi mtu mjue sana. Ndio maisha ambayo nimeishi. Ni ukiona na skills za maisha nimejifunza kwa yule mama.
Madam Rita.
Yaani uwezo ukampata yule mama kirahisi, yani kwenye maisha yake. Ukitafuta cha kutafuta kumjua yeye, yani uwezo ukamjua. Utamjua juu juu lakini uwezo ukamjua. Ndio maana uwezo ukaona skendo za ajabu kwenye mitandao yule mama mpaka anataka kuzeeka. Yule mama wa jaji wa Bongo Star Search Madam Rita. Kwani sasa ile skills ndio nilionayo mimi. Aliwahi kunihusia sana ya maisha na ndio maisha yaliyonifikisha hapa. Sasa kama nisingeweza kupata hii skills kwa yule mama, ina maana leo maisha yangu yangekuwa hatarini. Mimi nina maadui wengi sana kupitia wito nilionao, huduma nilionayo, huduma ya kutaja watu from nowhere moja kwa moja hivi. Nimewindwa sana, lakini sio rahisi sana kunipata. Sisemi kwamba njia hizo ninazotumia ndio zinanisaidia. Ipo neema ya Mungu inahusisha, kwa sababu Mungu pia amekupa akili na utashi, lazima ujue kuutumia. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na wewe lazima uwe na akili namna gani ya kujihami na kujilinda, usife kizembe. Kwa hiyo skills hiyo imenisaidia. Kwa hiyo cha kwanza, waimbaji wa nyimbo za Injili mimi sina ukaribu nao sana, kwa sababu mimi nimeamua kutengeneza maisha yangu na mizizi yangu mwenyewe, ila nikiamini tu kwamba wakihitaji jambo nashirikiana nao. Lakini kuhusiana na Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, kwangu mimi ninamfahamu sana huyu binti toka mdogo, kuanzia kwa Beatrice, kwa sababu Beatrice mimi nimemfahamu akiwa bado ni binti mdogo, mtoto mdogo, naweza nikasema hivi, kembamba. Nafahamu sana wakati mimi enzi hizo ndio naingia ingia kwenye industry ya mziki wa gospel.
Umeelewa vizuri? Ambapo sasa dada yake na yeye ndo anaamkaamka na mimi ndo natoka Bongo Star Search miaka hiyo, nimetoka kwenye masuala ya Freemason, bado napambana mamikataba, naangalia ulimwengu huu nitafanikiwa huko. Nimeingia BSS, nimetoka BSS nakutana sasa na Martha Mwaipaja. Kwa hiyo Martha Mwaipaja mimi nimefanya naye huduma sana enzi hizo, nazunguka zunguka huko na kule. Kwa hiyo namfahamu Beatrice vizuri akiwa mdogo, namfahamu Martha vizuri akiwa bado ni Martha Mwaipaja ambaye labda watu hawajamfahamu sasa hivi hapa. Yes.
Okay. Kwa mara ya kwanza kuwafahamu hawa mabinti, uligundua nini kikubwa zaidi kwao cha ziada?
Hususan ni hekima. Familia hii imelelewa kwenye hekima, lakini familia hii pia imepita changamoto kuhusiana na Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja amepitia changamoto nyingi, hata kwa uchache, kwa muda ambao tulipata nafasi kipindi cha nyuma sana ni binti ambaye amepitia dhoruba nyingi na changamoto nyingi. Kwa hiyo kipindi, unajua mtu anapokuwa katika mapito yanafanya kuaffect maisha yake na maongezi yake na kila kitu. Unajua mazingira yana tabia ya kuaffect. Umeelewa? Yani mazingira yawe mazuri au yawe mabaya yana tabia ya kumuaffect mtu. Umeelewa vizuri? Ukikuta mtoto anaishi kwenye nyumba za uswazi uswazi, yani yale mazingira yatamuaffect hivyo hivyo. Ukikuta mtoto anaishi kwenye nyumba ya watu kwenye jamii ya isiyo uswahilini, hata mazingira yatamuaffect hivyo. Kwa hiyo Martha Mwaipaja mazingira pia yalikuwa yamemuaffect, alipitia dhoruba sana. Kwa ukiangalia hata zile nyimbo zake za kwanza unakuja kugundua kwamba ni nyimbo ambazo zilikuwa tu ni za huzuni, ni nyimbo za kujitia moyo na kuwatia moyo watu wengi. Usikate tamaa, sijui nini, ni nyimbo za huzuni. Kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Hauwezi ukatoa chochote kukiongea kama hakijajaza moyo wako. Hicho unachokitoa ndicho kilichojaza moyo wako. Neno la Mungu linasema hivyo. Alichokuwa anacheua Martha wakati wa utengenezaji wa nyimbo zake mwanzo, alikuwa anacheua mazingira na sumu, alikuwa anacheua mazingira yaliyomuaffect, mapito aliyopita. Kumbuka mapito anayopita ndio mapito wengine wanapita, na ndio maana alipocheua yale mapito zilifanyika kuwa nyimbo zenye kuishi kwenye mioyo ya watu na kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu alikuwa anaimba kitu halisia. Achilia sasa hivi hizi slogan na hizi kama wanasema wanaimba nyimbo za kunini hizi wanaimba nyimbo hizi za Inspiration song.
Inspiration song.
Umeelewa vizuri? Yaani umetumia neno zuri sana ambalo nilikuwa naitafuta. Sasa hivi ni inspiration. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi nyimbo sasa hivi Martha anazoimba inspiration, sio nyimbo halisi zinazoweza kubadilisha kiuhalisia kwenye nyimbo moyo wa mtu. Mimi sipiganagi mwenyewe, utashinda tu, utashinda. Hakuna mtu anaweza akashinda pasipokuwa na msingi. Hakuna mtu anaweza kubarikiwa pasipokuwa na msingi wa kumjua Mungu. Hakuna kesho njema ya mtu ambaye hamjui Mungu, ni mwenye dhambi, anakesha baa, tunaambiwa utashinda tu na Mungu atakupigania tu. Huo ni uongo, inspiration kabisa zinaimbwa siku hizi. Kwa hiyo Martha alikuwa anaimba mazingira na maisha aliyopitia uhalisia, na alikuwa anaimba katika Mungu kweli kweli.
Okay.
Yes.
Nakumbuka aliimba nyimbo inaitwa Jifunze Kunyamaza.
Yeah, Jifunze Kunyamaza.
Uligundua nini?
Jifunze Kunyamaza ni nyimbo ambayo ni kama neno ambalo pia ni mapito, ni sumu ambayo ilitoka kwenye level ya albamu yake ya kwanza akaingia kwenye ndoa. Kwa sababu mimi Martha anaingia kwenye ndoa, mimi nimehudhuria ndoa ya Martha Mwaipaja. Mimi naifahamu, Najua kabisa tumekula ubwabwa vizuri wa Martha Mwaipaja, naelewa vizuri.
kaingia ukumbini pale.
Nimemuona John Saidi ni rafiki yangu sana, mume wake ambaye ni mchungaji John Saidi, umeelewa vizuri, ni mume wake namfahamu vizuri pia, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kupitia ule wimbo ni kutokana na mapito ya ndoa, kwa sababu Martha ameingia kwenye ndoa akiwa bado fikra zake bado ziko za kitoto, hakutambua maana ya ndoa ni kama unavyofahamu, ndoa ni kama sehemu unaenda njia huijui, na ndio maana unapewa vyeti kabla ya kuingia.
Yaani ingelikuwa kwamba hivi, yaani jamani, nijaribu kwanza ndio mtanipa nani? Watu wasingeweza kupokea hivyo. Angekuwa anapitiliza huko huko.
Saini hapa.
Wanaambia si saini. Lakini sasa unaambiwa saini kwanza ndio uingie, umeshinda mtihani kabla. Kwa hiyo Martha aliingia kwenye ndoa, umri wake ulikuwa mdogo, na yeye alikuwa anaona labda ndoa ndio kila kitu. Sasa akaingia kwa John Saidi, na yeye ni pastor, watu wengi, na ni mtumishi, anapokea watu wengi, ana majaribu mengi. Ni vita kubwa ya watumishi, majaribu kwa watumishi hayakosi, sio kwamba wapitii majaribu. Kwa hiyo siwezi kushangaa sana kitu kilichotokea kwa Martha Mwaipaja. Kwa hiyo kwa baadaye nakuja kuona ndoa ya Martha Mwaipaja imekuja kudondoka, na siwezi kuelezea sana hapo katikati. Lakini ghafla tu, kwa sababu mimi nilikuwa kipaumbele sana kuombea na kutia moyo ndoa ya Martha Mwaipaja hizo, sababu alikuwa rafiki yangu the best, umeelewa vizuri. Nampenda, yani tunampenda sana Martha Mwaipaja kwa sababu ni mwimbaji mzuri ambaye pia kwa tabia ya ile mwanzo na hata sasa naamini tu ni shetani tu, ni mnyenyekevu, kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya unyenyekevu. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ghafla ndoa imevuruga. Kwa hiyo unapovuruga kwenye ndoa, umevurugwa information ya maisha yako. Destiny ile inavurugika, picha yako inavuruga, ubongo wako unachanganyikiwa. Vurugwa na kitu kingine, vurugwa na maisha, usivurugwe na ndoa. Vurugwa na chochote kile, usivurugwe na mwanamke. Vurugwa na chochote kile, usivurugwe na mwanaume. Ndoa inaweza ikakatisha uhai wa watu. Kwa hiyo ndoa imemvurugia maisha Martha Mwaipaja. Na ndio maana baada ya ndoa kuvuruga, tunaona kuna nyimbo zinatoka zilizobeba kumtia moyo mtu, kumfundisha kwamba sikiliza, jifunze kunyamaza.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.